Twende hapo. Tanzania naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningeila na majani. Nasema tena, wewe usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningeila na majani.
Tanzania naipenda,
Nasema tena, wewe usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningeila na majani. E bana, asante sana influencers wenzangu, lakini pia asanteni waandishi wa habari kwa kuja hapa na kuja kutusapoti sisi Tanzania Influencers Promotion ambao tupo na tumekuja hapa na jambo letu. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye pointi ya msingi ni kwamba tuna jambo letu linakuja na tuna shukrani tunazitanguliza. Mimi inawezekana mkasema ikaonekana kwamba mbona kwenye mechi ile iliyopita influencers iliyopita labda hajaonekana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashughulikia logistics za ile mechi ili iweze kukamilika na kwenda vile ambavyo ilikuwa inapaswa kwenda. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Azam na wenzangu wa Azam tulishiriki kwa namna moja au nyingine kuisogeza ile mechi mpaka imekamilika. So tunakwenda kwenye mechi inayofuata. Mechi yetu inayofuata tunakwenda kucheza na Jeshi la Polisi Tanzania siku ya tarehe 4. Hii ni mechi ambayo sasa mwenezi anaenda kuonekana. Kuna watu wengi hawajui kama mimi nilikuwa striker. Kuna watu nimecheza nao mimi akina Jelson Tegete Mwiba, nadhani mtakuwa mnawakumbuka watu kama hao, wanamjua mwenezi ni nani. Kwa hiyo ni swala la muda, siku ya tarehe 4 tukutane KMC Complex. Leo timu yetu ya taifa Tanzania inacheza mechi kule Morocco. Leo tunacheza na majirani zetu Uganda. Ni mechi ambayo tukikaza na slogani au falsafa mwalimu wetu Miguel Gamondi, falsafa ya kushambulia tu. Kwa hiyo naamini leo tunaweza kwenda kupata kitu na tukapata matokeo ambayo kila Mtanzania ana hamu ya kuiona timu yake ya taifa ikiwa inapata matokeo hayo kwenye mashindano haya ambayo tuna qualify mara kwa mara, lakini pointi tatu kidogo imeonekana ilikuwa ni mtihani mgumu ambao tunakutana nao. Kwa hiyo naamini leo tunaenda kuzipata pointi tatu. Kwa hiyo jambo la msingi la kulikamata ni kwamba leo tunaenda kushinda, na siku ya tarehe 4 wadhamini jamani, watu ambao wanajua kama unavyoona kikundi chetu kina watu ambao wana ushawishi mkubwa, kina watu ambao wakiongea kitu kinaenda na kila mtu atakisikia. Kwa hiyo waje kutusaidia, waje kutupa tafu ili tuweze kuwafunga hawa polisi. Lengo ni kuwafunga polisi, kwa sababu tunaenda kucheza na tuwafunge. Kwa hiyo lengo letu kuwafunga. So tunahitaji msaada, tunahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo kama alivyotanguliza kusema hapo kiongozi mwenzangu ni kwamba tukienda kugonga hodi kwenye taasisi tofauti tofauti, tukienda kugonga hodi kwenye makampuni tofauti, tunategemea watatupa sapoti ili tuweze kukamilisha hili ambalo tunaenda kulifanyia kazi. Jamani, Tanzania naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo.
Mchungaji.
Dua.
Maombi.